Me like Sheriff. Kama tuko.
Mgawanyiko umeibuka katika bunge la kaunti ya Nakuru baada ya baadhi ya wawakilishi wadi kutangaza kugura chama tawala cha UDA na kujiunga na chama cha DCP. Jumla ya wawakilishi wadi 38 wametangaza kujiunga na DCP na kutembelea kinara wa chama hicho Rigathi Gachagua kwenye makazi yake mapema wiki hii, wakitishia kufanya mabadiliko ya viranja bungeni. Hata hivyo, viongozi katika bunge hilo ambao wanaegemea upande wa UDA wamesema kuwa bado chama cha UDA ndicho kilicho na wanachama wengi na kuwataka waliohamia DCP kufanya hivyo rasmi na kujiuzulu.
Kuna ujumbe ambayo ilitolewa na wenzetu kutoka assembly hii ya kwamba ati wao ndio wengi, lakini UDA ndio inashikilia wingi ya wanachama katika assembly hii. Sisi ni 55 kati ya 75. So 55 ni wengi ama sio wengi? So sisi tuko wengi, we are the majority party.
Resign and seek a fresh mandate from your people. Kama unaamini ya kwamba unaweza chaguliwa na DCP na ukuje kwa hii assembly, please resign. And I want to tell the people of Nakuru ya kwamba hao watu ambayo mnaona wanakimbia kimbia wanasema wanataka kusimama kwa DCP, they have not done anything in their wards. Hakuna kazi wamefanyia raia. So they are using the new political party as a scapegoat. Scapegoat. They want to go there, waende watafute to seek a fresh term. Lakini sasa hapo tunawaambia ng'o, hapo hakuna kitu mtapata.
Kuna wenzetu wamekuwa wakieneza propaganda ati ya kwamba sisi watu wa serikali tunapanga njama ya kuvuruga mikutano zao za kisiasa. Hiyo ni wahakikishie ni propaganda na ni mambo ambayo sisi hatuna hiyo nguvu. Nguvu yetu kama serikali ni kuonyesha na kuelezea wananchi ile kazi ambayo serikali imefanya na ni kwa nini tunaamini na tunaomba serikali yetu kutoka ya kitaifa na ya kaunti ipatiwe nafasi tena kwa uchaguzi ujao, kazi mzuri iendelee hadi 20.